Mi naitwa Peter. Kuna kitu nataka kuongelea kuhusu hii serikali. Ukiangalia hii serikali tukiangalia kutoka nchi yetu tupate uhuru. Ukiangalia baba ya Uhuru alipatiwa kiti na Waingereza, lakini hao Waingereza through support ya watu maskini ambao walikuwa ni Maumau, watu wa kawaida. Baada ya Uhuru baba yake kupewa kiti ya president, baba hakuweza kushikilia watu wa kawaida. Baba aliendelea kushikilia watu wenye ni matajiri ambaye wamekula hii nchi kutoka independent mpaka wakati huu. Sasa baada ya baba ya Uhuru kutoka kwa kiti, kukakuwa na Moi. Naye Moi hakushughulika na watu maskini. Moi aliendelea kushughulika na wale watu wenye wako na pesa, wenye angewaitisha pesa angeweza kuipea. Tukapatia Uhuru Kenyatta mwenye kila mtu aliweza kumpatia kiti, aliweza kumpigia kura na akaweza kushinda kiti. Baadaye ile tabia ya baba ya Uhuru, hiyo tabia bado ndiye iko na baba, iko na Mheshimiwa William Ruto ambaye mwenye tumechagua. Mheshimiwa Ruto, umepewa kura na wananchi wa kawaida, lakini tukiangalia kwa serikali yako hakuna mwananchi wa kawaida wowote umepea kiti yoyote, either ni kwa CS, either ni kwa nomination of the members of the parliament, ama even zile viti ndogo, kiti ya MCA, au kuweza kunominate wale watu wote wenye wamechaguliwa, wale wenye walikuchagua wewe. Ulichaguliwa na wananchi wa kawaida, wananchi maskini ambaye hakuna hata mmoja umeweza sema huyu nilimunominate kwa kiti yoyote. So Mheshimiwa Rais, nakuomba sana, wale watu wenye wana own this country, hakuna hata mmoja alikupigia kura, hakuna walikusupport, walikataana na wewe kabisa, lakini wananchi wa kawaida wakakushikilia mpaka ukapata kiti ya president. Leo hii ukiangalia CS wako, hakuna CS hata mmoja ametoka kwa nchi za kimaskini. So ni kumaanisha wewe na deputy wako wenye mmekuwa mkipigania ati watoto wa kimaskini, watoto wa Maumau ambao hakuna hata mmoja wenyu ameshikilia mtoto wa Maumau ama mtoto wa kimaskini ili apate kiti yoyote kwa hii serikali yako. Kumbuka 2027 haiko mbali. Tulikushikilia na tukakusupport, na sasa story yako saa hizi imeanza ni the same same venye Uhuru alifanya, ni the same same thing ndiye saa hizi unafanya. So Mheshimiwa Rais, tunakuomba tafadhali, akuwa una value wale watu wenye walikuchagua, tunakuomba tafadhali uanze kunominate hao watu, uanze kuwapatia viti, kwa sababu uko na hiyo uwezo ya kunominate wale watu wenye walikuchagua. Na kuwa tunaongea uongo, tuonyeshe mtu mmoja mwenye ulichagua ama mwenye umenominate kwa serikali yako ametoka kwa umaskini. Hakuna hata mmoja. So mimi Kenya naweza nikakwambia tafadhali, watu maskini wako na uchungu na wewe kwa sababu walikuchagua, na hakuna hata mmoja umepatia kiti. Hakuna hata mmoja umepatia hata kiti ndogo kabisa. So tunakuomba tafadhali, either uchague ama wananchi wa kawaida wenye walikupatia kiti wanakuangalia na wanakugojea 2027. Sijui 2027 utawaambia namna gani? Sijui 2027 utakuja kuwadanganya namna gani? Eh? So anza kitu ingine saa hizi, kwa sababu wananchi washajua wewe uliwadanganya na unaendelea bado hata leo kuwadanganya. So ni hayo tu kwa leo.